Mara nyingi sana kwenye maisha, watu wengi tumejikuta tunatamani mafanikio. Tunatamani kuona watu waliofanikiwa, tunatamani kuwa kama wao, tunatamani kuwaiga, tunatamani maisha wanayoyaishi, tunatamani kwenda wanakoenda, nchi walizozitembelea, na wengine tumelazimika kuiga kabisa watu wengine wanavyoishi. Lakini kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kwenye maisha ni kuto kutamani tu mafanikio ya mtu, lakini pia kutamani kujua gharama, kutamani kufahamu gharama ya yale mafanikio ili uweze kufanya self assessment. Je, ninaweza mafanikio haya? Ninaweza kuvaa viatu vya huyu mtu? Ninaweza kutamani alikofikia yeye? Naweza kutamani mafanikio yake, ndoa yake, mahusiano yake, nafasi aliyopata katika kazi, position yake? Je, uko unajua gharama yake na uko tayari kulipa ile gharama? Ni vizuri ujue kwamba watu wengi waliofanikiwa, gharama ya mafanikio yao imefichwa, iko hidden, na ni mpaka uweze kusearch na kuijua, labda kwa kuwa nao karibu waulize, au uulize mtu ambaye amewahi kupita njia walizopita, au kuweza kumuuliza mtu ambaye yuko karibu nao, lakini itakusaidia. Lakini nakuhakikishia, kama unatamani mafanikio na uko tayari kulipa gharama ya yale mafanikio, haya mafanikio yatakuwa haki yako na mali yako. Lakini kama unayatamani mafanikio na hauko tayari kulipa zile gharama wala kuzijua zile gharama, basi mafanikio yako yatabaki kwenye shauku na yatabaki mdomoni peke yake, hutokaa uyaendee. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.